Yes, habari za muda huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Tanzania Draft All Stars, na nipo hapa leo kwa ajili ya kuchambua mechi ya Dogo Sisco dhidi ya Ronaldo CR7. Kwa nini, sababu zipi zinapelekea mechi hiyo kusuasua, na kwa nini sababu zinazofanya mechi hiyo kuwa ni mechi ya gharama zaidi ambayo itawahi kuja kutokea katika ulimwengu wa mabaundi. Kwanza kabisa katika upande wa mchezo wa draft kwa upande wa British, ukiachana na ule French ambao wanacheza kule kanda ziwa, kwa Tanzania upinzani umekuwa mkubwa sana, na katika timu kubwa ambazo zinashindanishwa ni kati ya Ronaldo na Dogo Sisco. Na japokuwa dabi ni nyingi sana kama vile dabi ya Noeli na Maloe dhidi ya Isa Mamba, mechi ambayo ilishawahi kufanyika na ndio ilivunja rekodi ya kuwekewa pesa nyingi zaidi. Dabi zipo nyingi, kuna dabi ya Nduli Ndulima na Ronaldo, dabi ya Simba wa Kongwa dhidi ya Watu Huru. Hizo pia zote ni dabi ambazo zina mvuto, lakini dabi ya Sisco dhidi ya Ronaldo aka CR7 ni dabi ambayo inawezekana ikawa na mvuto zaidi, na watu wengi wanatarajia siku moja waje waione mechi kati ya Sisco dhidi ya CR7. Tukiangazia upande wa rekodi ya head to head, tunaona kwamba Dogo Sisco ameshawahi kumfunga Ronaldo mara 4, lakini pia Ronaldo ameshawahi kumfunga Dogo Sisco mara 6 na pia wameshawahi kutoa sare mara 3. Kutoka chanzo fulani cha habari kinatuambia kwamba mechi alizoshinda Dogo Sisco ni kama zifuatazo. Mechi ya kwanza alishinda Unguja goli 2-0 katika mchezo 24, na pia alishinda Manyanya goli 5-1. Sisco pia alikuja kushinda Java goli 3-1 na pia alishinda Java goli 2-0. Na Ronaldo naye mechi alizoshinda ni kama ifuatavyo. Ronaldo alishinda Kawe goli 1 kutafuta mshindi wa tatu. Pia Ronaldo alishinda Java Taifa Cup 2020 goli 1-0. Ronaldo pia alishinda goli 4 Unguja, alishinda goli 4 Moshi. Ronaldo pia alishinda goli 5 Manyanya. Ronaldo pia alishinda Chunya goli 2-1 na ndipo kule tulipata lile goli la Hani. Na kwa upande wa mechi za sare, chanzo kinatuambia kwamba sare zao zote zilichezewa pale Manyanya, ambapo mara ya kwanza walitoka 1-1, mara ya pili wakatoshana nguvu kwa 2-2, na mara ya tatu ikawa ni 0-0. Na tangia mechi ya Chunya ilipochezwa, wawili hao hawajakutana tena uwanjani kupigana. Kuna sababu nyingi ambazo zinafanya mechi hiyo kutokea tena inakuwa ni ngumu, licha ya kwamba watu wengi wanatamani waione mechi hiyo. Kuna watu wanasema kwamba kulikuwa kuna shida kati ya timu moja dhidi ya wadhamini, kwamba kuna timu ilikuwa inapendelewa, inapewa favor zaidi kushinda mwingine, na ndio maana kuna kipindi ikatokea watu wanasema kwamba ili mechi ichezwe kuna upande mmoja umetoa kigezo cha kwamba mechi iwe na ugombanizi wa shilingi milioni 8 na mshindi apate milioni 5 na loser milioni 3. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kulikuwa kuna kitu hakipo sawa hapo. Na mwaka 2024 ni mwaka ambao Dogo Sisco aling'aa zaidi. Na katika ziara ambayo aliifanya kuja Dodoma, pia Ronaldo alikuwepo naye Dodoma, na watu wakategemea wataona mbungi kati ya Sisco na Ronaldo, lakini ndipo walipokuja na tawi la kusema kwamba ili mechi ichezwe, inabidi iwekwe milioni 8.
Maelekezo yake bwana Sisco, endelea.
Umeona bana? Jamaa nimesikia ameweka tawi lake la milioni 8 ndio acheze na mimi. Sasa basi mimi mwenyewe ningependa tu kutoa maoni au kutoa tangazo. Shilingi milioni 8 kiukweli, hata ikitokea mdhamini kaweka hiyo milioni 8 wa watu huru, labda sio mdhamini wa watu huru ama wa NGC, tofauti na wadhamini wao, wakiweka hiyo milioni 8 mimi nitacheza mimi mwenyewe binafsi.
Sawa. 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 Sawa sawa.
Ila endapo milioni 8 itawekwa na mdhamini wa watu huru ama wa NGC, mimi mwenyewe binafsi hiyo mechi nitaisukuma mimi. Umeelewa?
Sawa sawa, umeeleweka fundi.
Kwamba yani huyo Ronaldo asitegemee hicho kitu.
Sawa.
Kama yeye ni mchezaji ana uwezo wa kupambana, iliwekwa hadi milioni 2.7 amekataa, pengine mwenzetu ana hela sana kuzidi sisi.
Lakini pia chanzo ambacho sio rasmi kinasema kwamba kuna wadhamini waliweka dau mpaka milioni 2.700,000, lakini bado kuna timu mojawapo ikakataa kabisa kucheza uwanjani.
Umeona? Kwa
Na ukiangalia maneno anasema mengi sana, lakini anayetupiwa lawama kwa asilimia kubwa ni Ronaldo, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaonekana anamkwepa Dogo Sisco.
Naomba nikuulize swali kidogo kamanda. Wewe kwa wachezaji wa Tanzania, gharama yako ya kucheza, yani pambano lako una garantii kwamba lazima lifike shingapi, au unaweza ukasema dau wewe unataka shingapi ili ucheze na mchezaji yoyote Tanzania? Hebu naomba unipe majibu.
Yani kwanza mimi kwenye draft, yani kawaida yangu tangia zamani huwaga sinaga kawaida ya kuogopa vitu.
Naam, naam. Sawa sawa.
Alafu pili, mimi huwaga sinaga vipengele.
Sawa sawa.
Kama mnaonifahamu.
Sawa sawa.
Na Hata hii michezo ya kwanza kucheza mtu unamfunga, unaanza kumkimbia.
Sawa sawa.
Asilimia kubwa sasa hizi mimi ndo kama yani wamenifundisha.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata ile ligi ya Java Dogo Sisco alivyosaini kwamba atashiriki, Ronaldo hakusaini kushiriki. Na katika viwanja vya Msamvu, Ronaldo aliulizwa kwa nini mechi hiyo inakuwa na ukakasi kutokea, naye alijibu kama ifuatavyo.
Utapata. Je, kesho kutwa ucheze na Sisco eneo hili, unasemaje? Hebu zilishie huruma.
Wazee, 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 wazee.
Nimekuuliza swali na maana, uko tayari?
Bana swali.
Punguza masharti magumu ambayo unaona afande Pasco hatotoa. Legeza masharti kwa sababu hata yeye ana hamu sana aone mpambano huo.
Mimi nafikiri swali lako mimi nishalijibu, ila tu kwa kuongezea, nishalijibu swali lako. Nafikiri ilikuwa nina yule alikuwa kazunguka mbuyu. Unajua hizi mechi sisi A list au A level, A list, yani tupo pale tunaweza tukawa 1 mpaka 10. Lakini katika wale 1 mpaka 10 haina maana kwamba wote wana uwezo sawa. Lazima kuna mmoja ambaye anakuwa anatoka kwenye box. Umeona, na kuna sababu zinazomfanya mtu. Na sababu namba moja sio uwezo. Uwezo inaweza ikawa sababu ndogo tu, lakini ile hata kujitoa mwanga, mimi namtaka fulani, namtaka fulani, kama mnavyomsikia mda Dogo Sisco. Anaweza kabla uwezo wake ukawa kawaida, lakini ile kwamba yani kwamba yeye kusema mimi yani muda wote nacheza, ile nayo inafanya anaongeza fan base. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu kwamba mechi ya yule dogo itachezwa tu, ila tu kwamba lazima mumpate Ronaldo yule ambaye watu wote ndio mnamjua, sio Ronaldo huyu ambaye anapaisha magoli. Hapa unajua nimepaisha magoli kama manne hapa. Ilitege Simba ilikuwa naenda, sema nimeona tu huruma huruma basi. Muone. Kwa hiyo mkishampata Ronaldo yule, alafu lazima uwepo, lazima dau kidogo. Unajua mechi kubwa bwana Wile, lazima kidogo unaangalia na dau. Kwa mfano Simba na Sisco na mechi sio kwa dau hii 500,000.
500,000.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikicheza na Sisco huwezi kutegemea tena ikaweka 500,000.
Shilingi ngapi?
Siwezi kusema shilingi ngapi, ila wadhamini wenyewe watajua uzito wa mechi, watajua ile mechi kwamba hawa wote wamepambana, huyu kashinda, huyu kafungwa, tunataka michezo ni burudani, michezo ni furaha. Watajua wenyewe wataweka mzigo kiasi gani.
Kwa hivyo basi Ronaldo inaonekana kwamba anaitafuta ile fomu yake ambayo alikuwa nayo mwanzo ili kuingia uwanjani kumkabili Dogo Sisco. Kwa hivyo basi tutegemee siku moja pengine inaweza ikatokea mechi hiyo, na kama je ikitokea, wewe unahisi kwamba nani atashinda? Jibu kwenye comment hapo.